Hatua ule upele ulijotengeneza kama jipu,
Mm. Okay.
Mm.
ukikamua hivi vitu vinatoka na moyo kabisa.
Mm.
Nikakuta zawadi zimeachwa pale hapo pale kazini, kitu ambacho kizuri.
Ah, hapo hapo kazini.
Basi inabidi sasa tukawa tumepewa moja moja, kila product moja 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 moja, unaona vizuri.
Mm.
Mimi nikaambia mwenzangu tubadilishane, yaani wewe ondoka na hizi product zingine, mimi tu nipe hizi sabuni.
Mm. Mm.
Mm.
Nimetumia kama muda siku 6-7 hivi, unaona vizuri, wiki tu siku 6-7, na ile hali ya kujikuna
Wiki tu. Mm. Kaishi.
Inapotea.
inapotea. Lakini kwa mara ya kwanza nikahisi kama ubaridi kwenye uso unapita.
Mm.
Mwanzo ilikuwa hamna
Nasikia ubaridi, mwasho unaondoka.
Mm.
Mwasho unaondoka. Huwezi amini, nilienda kununua hii dazeni nzima sabuni.
sabuni.
Tuingie kwenye zoa zoa ya meno.
Mhm.
Zoa meno imekuwa mshuhuda kwangu. Na hata kama wife sasa ananiangalia atakuwa anasema hiki kitu kwa sababu huwa anamwambiaga nyumbani, umeweka dawa gani? Ya Grace?
Mm.
Ah, kama Grace analetea huo mswaki chooni.
Mm. Mm.
Unaona bafuni. Kumbe kwa hii mimi kwa siwezi kupiga mswaki na dawa nyingine yoyote. Mswaki na dawa nyingine yoyote. Unakuta kwamba nishazoea dawa hii moja.
Moja.
Nyingine nahisi kama mate yanajaa mdomoni.
Mm.
Kila saa nitatema mate, nitatema mpaka ile hali ipotee, kwa kwamba la nusu saa labda hivi.
Mm.
Lakini kwa mara ya kwanza ambacho kipo, mimi kwanza napenda kitu ambacho kina minti.
Mm. Minti.
Unaona vizuri eh?
Flavor.
Ehe, ile flavor mint naipenda ile, unaona?
Okay.
Mm.
Mm.
Lakini kitu ambacho nikutana nayo ndani.
Mm.
Yeah.
Nikutana nacho kilini fresh cha kwanza, nikutana nacho ndani.
Mm.
Mimi napenda kitu ambacho ni kilini kitaniwasha.
Yeah.
Na isigi mda mwingine labda ndo dawa ile labda hata kama kuna mdudu wa jino yupo
Mm.
Anaweza anachokonolewa.
anashambulia yeye anachokonolewa kupitia ule mwasho.
Mm.
Kwa mara ya kwanza nilisema hapana. Nikasema utofauti wa hii na hii ni nini? Nikasema siku nikienda kuonana na Grace nitamuuliza utofauti ya watoto, zoa zoa meno wa watoto na ya
Mm.
Na ya wakubwa.
wakubwa. Kwa sababu ulikuta kwamba watoto imeandikwa hapo lakini watu wangu hawataki hiyo.
Hawataki ya watoto, wanataka hiyo.
Hawataki watoto, wanataka ya wakubwa.
Eh, bwana.
Sasa nikasema mpaka Grace ametoa zoa zoa meno ya watoto na wakubwa alikuwa na maana yake na
Mm.
Mm.
alikuwa na sababu zake. Sasa leo wai watoto hawaangalii kwenye zoa zoa ya wakubwa.
Mm.
Kuna nini ambacho kipo humu na nini ambacho huenda mimi labda nakwambia pigieni wao uzidi kuharibika meno. Unaona vizuri, huenda labda wao wadogo hawana labda ustahimili huo wa fizi, hawana ustahimili wa kufanya hivi.
Mm.
Lakini nikasema hapana, zoa zoa hii ya meno the best is the best is the best.
Mm.
Yeah.
Nitazidi kusema the best is the best is the best kwa sababu ni la mtoto ambaye ukiipigia kwanza, pia hata mtu kiongea na mtu say good morning, mtu anasema yeah.
Mm. Yeah, yeah.
Kuna kitu kingine unasikia kama vile vumbi.
Kigugumizi.
Sio kigumizi. Kuna muda mwingine unabaki kama vile za asubuhi Kuna vitu
Mm. Mm.
Yeah.
kuna watu wana matatizo yale hata aswaki vipi, lakini bado ukikaa naye hivi yani kinywa
Bado kinywa kinatoa harufu.
Unasikia yale ma mm.
kinatoa.
Mm.
Lakini hii mimi nina mtu ambaye mwanga aliyojaa nakwambia, na
Hii we
Mm.
ametumia hii kwisha kabisa, na aliambiwa kwamba hili tatizo liko tumboni, inatoka tumboni.
kwisha, yaani harufu inatokea tumboni.
Kwa hiyo sasa inabidi ufanywe nini, usifanye nini, na alishangaika kama, lakini mimi kwangu alikija aitumia hii. Na nakumbuka nilikuja kwa Grace mwenyewe shahidi,
Mm.
Mm.
nilibeba huu mzigo wa kutosha,
Yeah, nakumbuka.
Mm.
stock ya kutosha, ulikuwa usiku, stock ya kutosha, nikabeba mzigo nikaondoka nao.
Mm. Yeah.
Huwezi amini, ilikuwa mwaka jana, unaona vizuri, lakini mpaka leo inahisi kama baki moja au mbili nyumbani kwangu.
Mm. Mm.
Jinsi gani kwamba watu tunavyoenjoy na Grace zoa zoa ya meno.
Mm.
Kwa maana huko ndani ukiangalia unaona zoa na vitu vyote ambavyo viko ndani vya kiasilia.
Mm.
Mm. Yeah, yeah.
Sawa eh? Na ni swali langu ambalo nilikuwa nasema nitamuuliza sana Grace, kwa nini sana aloe vera? Ukienda huku aloe vera, ukienda huku aloe vera, ukienda huku aloe vera.
Yeah.
Aloe vera na siri gani kwani kwenye Grace product?
Aloe vera ni wanasema ni mmea wa maajabu.
Mm.
Ni mmea wa maajabu ambao umetengenezwa na Mungu kwa namna ya tofauti sana, ya kipekee sana, na nguvu ya ajabu ya kujitunza yenyewe kama yenyewe.
Ya kipekee.
Kwa mfano ukienda ukichukua aloe vera, ukachukua kiwembe ukaikata aloe vera hivi. Yaani by the time umemaliza kukata huko aloe vera, itaonekana tu imepasuka tu namna hii kidogo, lakini ukija kurudisha macho pale utakuta imejifunga, imejitibu tena.
Mm. Mm.
Mmea wa aloe vera. Ile ni nguvu ya ajabu iko ndani ya ule mmea. Sasa zile nguvu ambazo Mungu ameziweka kule, ule mti wanauitaga wenyewe wazungu wanaita miracle plant. Ni mmea wa maajabu, unafanya vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo tukasema no, no, ngoja tuchukue haya maajabu yaliyo kwenye aloe vera, tuyatie kwenye sabuni, tuyatie kwenye dawa ya mswaki, tuyatie kwenye mafuta,
Kwenye mafuta, tutie kwenye
Ndio.
tuyatie kwenye sanitizer, yeah, na tuyatie kwenye lotion, ili haya maajabu yatokee kwenye miili ya watu.
sanitizer, yeah. Mm.
Na kwenye sabuni pia.
Kwa hiyo yote na kwenye sabuni.
Mm.
Kwa hiyo yote unaongea yanatokea nguvu ya aloe vera.
Kwa sababu ya aloe vera.
Se, leo nimepata elimu ya kujua why aloe vera, kila mmea aloe vera, kwa sababu unakuja ukiangalia hizi product unaona kwa mbele kuna picha imechorwa mchoro aloe vera.
Mhm. Mm. Wa aloe vera.
Lakini tumeenda mbali, sio tu aloe vera. Kwa mfano hii dawa ya meno unayoizungumzia wewe, sio tu aloe vera. Tumetia humu aloe vera, lakini tumetia humu nani, neem, nini unaita mwarobaini.
Huwa uchungu.
Kwa uchungu umo umo.
Mm.
Mwarobaini wewe unajua sifa zake bwana. Umekuwa wewe umekuwa Uswahilini unajua mwarobaini.
Kabisa, kabisa.
Chemsha.
Chemsha huo, unaoma kali na unaoga, unaona vizuri.
Unajibu unamwagiwa ile unafanya nini basi tumetia humu. Lakini humu tumetia na nini cloves. Cloves ni nini? Karafuu.
Karafuu.
Mambo ya pwani.
Mm.
Unajua.
Zanzibar hiyo, pwani hiyo.
Pwani ya Zanzibar. Na yenyewe inafanya nani cloves inafanya vitu vya ajabu sana, vitu vya ajabu sana. Lakini tumeweka teknolojia moja humu ndani kwenye hii dawa ya meno inaitwa Crystal Shine. Shine Crystal hii ni teknolojia mpya kabisa ya dawa ya meno duniani. Inatumika kwenye dawa za meno ambazo ni first class kwenye dunia ya mbele. Nafikiri unanielewa nikikwambia
Mm.
Ndio.
dunia ya mbele.
Kwa wenzetu waliotutangulia mengi.
Yes, dunia ya mbele huko wanasema mbele. Hiyo teknolojia inatumika kwenye dawa za meno ambazo ni first class. Ukienda madukani kuzinunua haugusi bei.
Mm.
Tumeweka Crystal Shine humo ili kufanya meno yako wakati unatumia hii dawa ya meno yawe meupe, yang'ae, yatulie kabisa.
Na unaitumiaje labda leo ni mbona hujiulize hilo swali?
Ila hiyo dawa.
Na mimi sikukufundisha.
Kitu ambacho mimi nimesoma maelekezo yako hapo kwenye box. Nimesoma maelekezo naitumia na kitu ambacho nimekwambia mimi nimeenjoy kwa sababu yule mtu wangu ambaye yuko na karibu alikuwa ni hata kukaa naye hivi unajisikia mpaka vibaya mwenyewe kutokana na kile kinywa
Mm. Mm. Mm.
Na
kinavyotoa ile harufu
Mm.
ukaambiwa ngoma inatoka tumboni.
tumboni, lakini kutumia hii iko sawa.
Leo vipi? Tumbo limeisha, limetokea yani
Yaani huwezi amini mpaka yeye sasa anafanya kitu kimoja, sema kwamba hapana, muda mwingine anaweza kukaa na ilamba kama chocolate. Anailamba kama chocolate muda wote, anailamba tu. Anailamba tu. Kwa
Jamani.
Mtu mzima.
hiyo nina mtu mzima na mtu mzima na sikwambie mtu alisikia vibaya hata yeye akwambia kwamba unanuka kinywa sio kitu kizuri.
Mm. Alikuwa anajisikia vibaya na yeye. Yeah. Mm. Mm, mm, yeah.
Sio kitu kizuri.
Unajisikia vibaya hata kama mwenyewe binafsi unajijua kwamba, lakini unajitahidi kwenye kuswaki labda hata hicho, lakini unaambiwa
Kwa hiyo ngoja nikwambie, kumbuka alikuwa anaenda mpaka kwa daktari
Mm.
daktari amekwenda kwa ajili ya kinywa, akaambia bwana, hili shida iko tumboni ya
kwa ajili ya kinywa kinatoa harufu.
Ndani.
tumbo.
Mm.
Unaona vizuri. Wakazungumza vitu vya kitaalamu, kuna nini nini unafanyia hivyo ndio itoke hivyo. Unaona vizuri, lakini mimi akwambia napiga mswaki za mimi, alikuwa anapiga mswaki asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni.
Mm. Kwa hii dawa.
Lakini nakwambia kwanza mimi bado, unaona vizuri bado, lakini hii
Kwa hizo dawa
Dawa zingine.
kwa dawa zingine, lakini hii awe.
zingine, yeah. Mm.
Nimekwambia sasa hivi analamba, hana shida kuswaki, anaweza kaa analamba. Analamba.
Mnaongea karibu karibu namna hiyo.
Tunazungumza kabisa na usikii chochote, hamna volcano yoyote harufu mbaya. Kwa ni moja wapo ya sifa za maana unajua kuna mtu mwingine ana volcano ikitoka hapa inaenda kilomita masafa marefu.
Eti volcano.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sana, namshukuru sana. Kikweli mimi Grace nakushukuru na ninasema nitakushukuru na naomba Watanzania kupitia mimi wajue kwamba kumbuka anachosema anamaanisha.
Nashukuru sana. Mm. Mm.
Grace umekuwa mkombozi wa nyuso yangu. Leo ina nuru inaonekana.
Nashukuru sana.
Wewe hata wanaonifuatilia usingenifuatilia labda ningekuwa na uso ule wa zamani. Lakini sasa hivi kwa sababu tu ya Zoa Zoa, naomba niseme Zoa Zoa manjano.
Mm. Mm.
Huu ndio alikuwa tiba nambari moja uso wangu.
Mm.
Na mpaka leo sitaki kupaka chochote kwenye uso wangu. Yawe mafuta awe nini zaidi ya Zoa Zoa ninapoenda bafuni kujimwagia maji basi.
Mm. Kwa hiyo ukishaogea zoa zoa wewe upaki chochote usoni.
Sipaki chochote kwenye uso wangu.
Umekoma manake.
Yaani bora niseme ni mkononi nitavaa nguo mikono mirefu kama hii, hutoniona kama nitapata affect yoyote.
Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
Lakini kwa usoni sisumi chochote. Nilomkabidhi uso wangu ni Zoa Zoa manjano. Mwingine hapana, kwa sababu nahisi kwamba kila siku, na kweli nimekaa kwa muda mrefu nimetumia, kila siku naona anakuja ile ngozi ambayo mimi naitaka sasa.
Ile OG.
Yeah.
Ile uji sasa, unaona vizuri eh? Ile uji, kuna watu wanajua tuna vielele, tuna ngozi zetu, lakini bado tunataka ngozi za wazungu. Iko ni kimbele front. Unaona una kihelehele. Unaona vizuri, unataka huko kufanana na Beyonce, unataka kufanana na mtu fulani, unaona vizuri. Yaani kwa Mungu akupa ngozi yako nzuri tu, smart tu, ambayo unaweza kufanya kwa binafsi ukatulia nayo ukaridhika.
Mm. Mm.
Na yote haya kwa sababu mimi naweza kusema Grace alijua kama kuna watu wanaumia.
Yeah.
Na tunaumia sio wale watu wa hali ya juu, tunaumia watu wa hali ya chini. Unaona vizuri?
Mm.
Kwa sababu chini ndo tunatenda kuchanganywa vitu huko. Unashangaa mtu anawekewa maji ya betri kwenye kipodozi,
Ndio hapo.
Mm.
anawekewa jiki. Umemboya ya kutoa madoa kwenye nguo, wewe unaenda kutoa madoa usoni. Madoa gani uko nayo usoni? Kama sio kutafuta halahala za uso.
Yeah.
Kwa hiyo kupitia Grace, mimi naweza kusema asante sana, asante sana, na nitazidi kupiga kelele na kupaza sauti, jamani jamani.
Mm.
Grace Product ana vitu ambavyo Kwanza vya kiasilia, ana vitu ambavyo wewe mwenyewe hutoweza kujiutia kwenye maisha yako. Jiulize tu, tangu ulipoanza kupaka vipodozi mpaka sasa hivi umekosa amani.
Umekuwa tofauti.
Kuna mtu mwingine anashindwa kutembea kwenye jua,
Yeah, ni kweli.
Yeah.
na akiona jua linamchoma linamchoma, litizame jua mpaka avae miwani, mtu mwingine avae, mwingine avae ninja ndo apite sehemu.
Mm. Mm.
Ya nini ujipe hadha ya uso wako?
Mm.
Ya nini ujipe tabu ya nafsi ukae una raha? Kuna muda unakosa, kuna muda unapata. Unaenda kutumia vitu labda 30,000, 20,000, lakini kupitia hizo zoa mimi kwangu ilikuwa imenusuru na mapesa marefu.
Mm.
Bado kuna dawa na mganga 200,000, lakini zoa zoa ikifika 200,000 imenisaidia.
Achilia mbali ya mganga uliyompa 270,000 na 200,000 ambayo hujapeleka. Huko nyuma ambazo ulishatumia tumia.
400,000.
Ukipiga mahesabu haraka haraka uso wako ulikugharimu kama hela ngapi?
Mm.
Hela nyingi sana.
Haraka haraka tu.
Hela nyingi sana. Naweza kwenda kwenye milioni 2.
Hata milioni 2.
Milioni 2 nafika kwa sababu kuna kitu nilikuwa nakitumia, nilikuwa naambia kila baada ya siku 3. Ni 35 kila baada ya siku 3. 35,000. Unaona vizuri?
Na uso ulikuwa unazeeka. Sasa hivi umekuwa kijana.
Uso sasa hivi nimekuwa kijana hivi kabisa, hivi hivi kabisa, hata naweza nikamapproach mtu akaniambia jibu kama leo leo. Ile nilikuwa naambiwa njoo kesho kutwa majibu. Majibu kesho kutwa yale. Kama umepima typhoid, unapima leo majibu kesho. Baada ya 24 hours. Lakini ile ilikuwa inanipa mimi motisha. Morali. Kwa sababu imenipa mimi motisha, morali mkubwa sana. Unaona, leo nijiulize kwamba milioni 2 yangu kama ningejua shedi zoa zoa, mimi si ningesema kwamba hapana. Grace nitengenezee hizi zoa zoa, naweza kusema za milioni 2, niwe nazo tu nyumbani.
Zoa ya milioni 2.
Lakini si kitu ambacho ukijui, wanasema kuhangaika kwingi ndio unakuja kutokea kitu kama hicho. Mpaka uje kumjua Grace, unajua kuwa na product za Grace ishakuwa too late.
Kwa hiyo huko kama milioni 2. Hapo ulitumia kama shilingi ngapi ile mpaka kupata maridadi umeshaka vizuri? Ulitumia kama shilingi ngapi?
Yaani niache uongo 20,000. Huwezi amini.
Mm.
20,000.
Mm.
20,000. Na sababu nilizinunua kwa pamoja, unaona vizuri 20,000.
Kwa pamoja.
Mm.
Wa kwanza nilipewa, nikamwambia mwenzangu tubadilishane, nikampa, unaona vizuri ile ya nywele ya watu wazima, no, mafuta ya nywele, unaona vizuri ambayo anakuza nywele, nilimpa, nikamwambia wewe chukua haya.
Ya shampoo. Na mafuta ya avocado.
Nywele wewe unaona nywele zilizokuwa zimeanzia kwenye utosi, nikamwambia chukua haya. Niachie mimi hii zoa zoa. Kwa sababu umesema hii inashughulikia vipele vyangu mimi. Naye alikuwa anajua tatizo langu. Kama nipe mimi hizi hizo mbili, kama ikinisaidia hii moja, hii nyingine nitakuwa nayo kama ya reserve. Kweli akanipa mbili. Nikaondoka nazo. Kwa maana nilipotoka pale nikaenda kununua zile 20,000, ndio ilikuwa hiyo faida.
Mm.
20,000 tu ambayo pesa nimeitumia.
Kwa hiyo Dr. Kumbuka, kwa hiyo kuishi bila foundation inawezekana.
Inawezekana kabisa mimi nimeweza kuishi bila foundation.
Mm.
Na huu sasa naenda sasa hivi 2017, 2000 miaka minne.
Minne.
Unaona vizuri eh?
Mm.
No foundation.
Mm.
No chochote.
Mm.
Unavoniona kwenye TV, unavoniona popote, niko mwenyewe.
Mm.
Sitaki chochote. Hata mtu ananiambia bwana nakupitisha blush, sio kufuta jasho, naambia hapana. Nipe tissue, nipe leso. Nitafuta.
Zoa zoa ashafanya kazi yake.
Shafanya kazi yake. Sitaki mtu asogee uso wangu kiukweli kabisa.
Mm.
Mimi mwenyewe hata nikisikia kwamba uso unaniwasha, kuugusa tu kukuna hivi, na ufia kwamba nitarudi kwenye ile hali ya kwanza. Naona kwamba uso unaponiwasha hapa, ngoja tu nichukue zoa zoa niipake. Unaona itashambuliana na vidudu labda vilikuwa hapo mbele ya safari. Kwa ni kitu ambacho kwangu mimi kimekuwa special sana.
Mm. Mm.
Kimekuwa unique sana.
Mm.
Na ninasema kwamba zoa zoa ingekuwa mtu cha kumlipa unamlipa zoa zoa mwenyewe. Lakini ndo Grace una jinsi. Mimi nishukuru sana kwa hilo sana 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 sana.
Tumia Zoa Zoa hand sanitizer. Zoa Zoa hand sanitizer kutoka Grace Products. Jiweke salama kwa kunawa mikono na Zoa Zoa hand sanitizer yenye pure aloe vera. Nawa mikono kwa sabuni ya Zoa Zoa, kinga ni bora tena kwa maji kuliko tiba yanayotiririka. Zoa Zoa hand sanitizer inapatikana kote nchi nzima. Jikinge wewe na wengine, tumia Zoa Zoa Sanitizer kutoka Grace Product. Grace Product is a way to go.
Naitwa Dr. Godrav Japhet. Mimi ni daktari wa kinywa na meno. Leo hii ningependa kukujuza kuhusu dawa ya meno ya Zoa Zoa. Je, unaijua hii? Dawa hii ni mpya na ya kisasa iliyotengenezwa kwa viambata vya asili madhubuti kabisa kwa ajili ya kulinda na kuboresha afya ya kinywa chako. Dawa hii huweza kufanya mambo yafuatayo: inaondoa harufu mbaya ya kinywa, inazuia fizi kuvimba, inazuia fizi kutoa damu, inazuia meno kutoboka, inazuia meno kupata ganzi, lakini pia huyafanya meno yako kuwa meupe tena meupe zaidi. Tumia dawa hii walau mara mbili kwa siku kwa matokeo bora zaidi. Hakika Zoa Zoa ya meno ni chanzo cha tabasamu angavu.
Zoazoa.
Is the way to go.
Kushukuru sana kuweza kufika katika kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu.
Yeah. Mm.
Naamini kwamba mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu ameweza kujifunza mengi kupitia wewe, kwa sababu ni kweli tunaona kwamba watu wengi wanatumia foundation na tunaona sura zinashuka.
Kabisa, kabisa.
Sijui ni kweli.
Shule zinashuka kama nani taulo ya gesti. Unashangaa mtu uso umemshuka kama taulo ya gesti. Kwa sababu nafsi moja tu, au mtu ambaye ushamwona mtu mzima labda anachuma kunde shambani, akiinama mashavu nayo yanainama hivi, hapo anachuma zile kunde au kisamvu au majani ya maboga au matembele.
Mm. Mm.
Kwa na hichi tu ninachokisema, tuache tu maneno ya kumbuka ninachokisema. Kuna watu wanazidi kuumia.
Mm, ndio, ni kweli.
Yeah.
Kuna watu mnazidi kuumia.
Mm,
Kuna watu mnazidi kubadilika. Jiulize leo mtoto wa miaka 29 30 amekuwa na uso ambao sio wa kwake.
mm,
Uso ambao naitaga uso ambao hauna shukrani. Ukiwa na uso ambao umeshaathirika, uso wako unakuwa hauna shukrani.
mm,
Kwa chochote kile unachokifanya kwako hakuna kitu mtu ambaye atasema yes. Yes. Una mtu mwingine unashangaa una vyeti vizuri ndio kwa kazi sehemu, uso wako hauna nuru na kile ambacho unakiombea.
Mm.
mm.
Kwa sababu tayari ushaukabidhi makemiko, uso umekaa, umeshaathirika na unashindwa kusema. Na huko mtaani tunapokaa tuna madaktari, kila mtu daktari huko mtaani.
Ni kweli.
Anakushauri, weka chume kisamvu, sugua hivi.
Yeah. Mm.
Mm.
Sugua nini, fanya hivi.
Tunachukua machicha ya nazi.
Mchicha nazi, fanya hivi. Pumba za mashine zile zilizotoboa mahindi,
Mm,
Mm.
fanya hivi.
Yeah.
mm.
Lakini tuendelee mbele ya kurudi nyuma.
Mm.
Kama wote wangekuwa vitu ambavyo tunafuatia vya mtaani, mimi pia nisingekuwa hapa.
Yeah.
Ni kweli.
Unaona vizuri? Na nisingekuwa nimekaa hivi level ambayo nzuri naonekana iko very smart.
Mm, mm,
Naonekana huyu kweli kijana gentleman. Lakini kupitia Zoa Zoa.
Mm.
Sasa vunja ukimya mtaani.
Mm.
Vunja ukimya. Acha kuumia. Acha kuumia. Jiulize ushatumia kwamba makemiko, makrimu mangapi kwa muda gani?
Mm.
Unaona umpata nini mpaka leo?
mm.
Athari gani ambayo ushaifikiria kesho yako? Maana hiyo ni leo.
Ah, ulichopata wengi wamepata
Yeah.
Hakuna.
kansa. No, wengi wamepata kansa,
Mm.
Kansa,
wameshapata kansa.
Yeah.
Mm.
Mwingine kansa, miwani kama fundi wedding anabaki humu, unaona vizuri. Lakini ulichokipata nini? Kaa chini, tafakari. Sema hapana na hujachelewa.
Mm.
Mm.
Mimi naamini kupitia Grace Product wakati ni wa sasa hivi.
Wakati ni sasa.
Mm.
Mm.
Fika sasa hivi, tumie, tafute. Ukisema kwamba kumbuka labda kakaa pale anaongea anajifurahisha, mtafute mwenyewe Madam Grace yupo, kaa naye chini, hata mimi naamini atakushauri, atakukushauri utaona.
Mm.
Kwa sababu hata mimi pia nilimwambia, ndio kwanza leo kaja kwenye kipindi.
Mm.
Mm.
Nilimwambia bwana, mimi kuna siku na kusema kuhusiana na Zoa Zoa.
Mwaka 2017.
Unaona vizuri? Na ndio akasema hapana, wai leo mwaka 2021 niko hapa.
Mm.
Mm.
Nilikuwa nataka ningoja nione hii hali ya kawaida
Miaka 4.
Mm.
au hali itakuwa endelevu. Lakini kila siku ninavyozidi kutumia nazidi kujiona nakuwa iko sawa.
Mm.
Mm.
Sawa?
Mm.
Natumia najiona niko sawa, nakaa level, ngozi ya shingoni ndio ngozi ya hapa. Lakini nilikuwa na
Mm.
Niko nani moja
ngozi mbili, unaona vizuri kama vile chai maharage, unaona vizuri. Unakuta mtu ndizi mzuzu, yani upande huu umeiva, upande huu mkavu. Kwa hivyo, mimi niwashukuru sana Grace, nasema asanteni sana na tuzidi baada ya Grace zidi kupaza sauti, usichoke.
Mm.
Naamini wapo watu kuelewa na watu kuelewa hata baadaye ambao sasa hivi hawakuelewi.
Kuna kitu kimoja Dr. Kumbuka, wakati tunamalizia, umezungumza kutia machicha ya nazi, sijui kuweka nini, sijui nini. Ulitumia kipi? Yaani tutajie tu viwili vitatu.
kati ya hivi
Machicha mapumba zile za mahindi.
Machicha mapumba, zote ulipiga.
Nimesugua sana. Nilikuwa tena sio kusugua, nikwambia mtu mpenzi wangu nisugue. Na nisugue hivi na nisugue.
Wataalamu washakwambia
yote unatafuta nini?
Sugua na sugua, natafuta tu ngozi kae level kurudi vizuri.
kurudi vizuri.
So, ukisugua na kwamba ukisugua wenyewe wanasema unajipa imani inatoa taka, si taka. Unaona vizuri?
Mm.
Unasuguliwa, unasuguliwa, unasuguliwa mpaka unabaki wangu unakuwa mwekundu. Unaacha uso unapoa. Sasa kinachotokea pale, yale mapumba yanawasha. Ukijumlisha na muwasho wako wa uso, unapata vitu vinaitwa 22X large. Unaona vizuri? Hiyo tulikuwa tunaimba hiyo, mimi nakwambia. Muda mwingine unachukua feni namba 3 unaweka usoni. Inapiga. Ndio uso ndio unaupooza kama rejeta. Unaona vizuri eh? Au injini. Kwa hiyo mimi naamini bwana, tukizidi kwa mimi naamini kitu kizuri sana. Na sasa hivi tu hapa nimeona hapa kuna sabuni, hii ni shampoo,
Mm.
Sanitizer, shampoo ni
sanitizer, shampoo hii. Unaona shampoo, bahati nzuri mbaya, shampoo hii nilipata kuitumia kwenye nywele zangu.
Kwenye nywele.
mm.
Of course nakaa baada ya siku mbili natumia shampoo.
Okay.
Baada ya siku mbili natumia shampoo. Unaona vizuri? Kidogo naona kama nywele haina shida kupaka black. Mimi na katika maisha yangu siwezi kupaka super black.
Mm. Kwa hiyo nywele yako nyeusi hivyo?
Siwezi kupaka super black. Ni nyeusi hivi unique. Siwezi kupaka super black.
Mm, nywele nzuri. Yeah.
Unaona vizuri eh?
Kwa hiyo ulivyoiweka hii ikaenda mambo
Mm.
Le nikaona Ndio kuna zingine ukipaka shampoo zingine nywele zinapauka, unakuwa kama vile mpunga wa kisewe.
yakawa leli kabisa. Mm. Mm. Mm.
Unaona, lakini hii na nasema haya, naomba Mtanzania unanitazama.
Mm. Mm.
Nasema haya kwa sababu mimi nimekuwa ni mhanga namba moja.
Mm.
Nakwambia tu na wewe ambaye sasa unanitazama, acha kukaa huko, vunja ukimya.
Mm.
Njoo.
Mm.
Huenda mimi tena natoa ofa. Huenda kama mtu unasema kwamba hapana, mimi niko tayari kukununulia hizi kwa pesa yangu.
Mm.
Asante.
Ambaye wewe umepata tatizo kama langu mimi niliongea hapa, kwa
Yeah.
Mm.
Mm.
pesa yangu nikakuhusu, nenda.
Mm.
Acha kila kitu.
Mm.
Sio unatumia sabuni alafu unapaka vitu vingine.
Watumie.
Mm.
Acha, mpishe Grace Zoa Zoa afanye mambo yake.
Nafanya. Mm.
Uwanja wa kwake aselebuke na uso wako.
Mm. Mm.
Alafu angalia baada ya wiki
Mm.
Nini kinatokea?
nini ambacho utakiona.
Mm.
Cha kwanza utarudi kwenye hali yako ya usawa. Uso wako utarudi kwenye Mungu alipokuumba, atarudisha vile vile alipokuumba.
Mm. Mm.
Baada ya hapo baki humo alipokuumbia.
Mm.
Baki humo alipokurudishia sura yako.
Mm.
Kwa sababu mimi naamini kila kitu kipo. Unaona wewe, kila mimi kipo. Kutengeneza ngozi yako kupitia product za Grace ni kitu simple, lakini nia, dhamira.
Mm.
Sio unatumia hii siku mbili tatu mtu anakuambia bwana hiyo, si nini ya mia hivi, fanya hivi. Hapana, mimi nilikuwa najaza tube kwenye dirisha zaidi zimepangana kama vile basi la mkoa zinatoka Ubungo.
Mm.
Hii tube hivi 5,000, 10,000, 15,000, 20,000, na minya tu, na minya tu, na minya unapaka.
Mm.
Unaminya, unaminya tu, kumbe unazidi kuiua ngozi. Fika
Yeah.
Mm.
siku sasa unaitoa ngozi kama vile mask.
Mm.
Unaitoa hivi, inatoka kabisa hivi ngozi nyembamba nyeupe.
Kwa sasa hivi unaifurahia ngozi yako kwa Dr.
Niko vizuri kabisa.
Kumbuka, eh?
Niko vizuri na nashukuru Mwenyezi Mungu, sina mwasho, sina nini, sina nini, sina nini.
Mm.
Na ninaamini ninavyozidi kutumia ndio ninavyozidi kuwa kijana kuliko nilivyotaka kujizeesha.
Mm.
Mm.
Ninavyozidi kutumia Zoa Zoa nazidi kuwa kijana kuliko nilivyotaka kutumia product zingine huko ambazo zimeniathiri uso wangu, ningezidi kuwa mzee.
Mm.
Kwa hiyo nashukuru Mungu na enjoy. Ukiniona hapa sate kama vile 19.
Mm. Naona.
Kwa sababu yote tu ya Grace Zoa Zoa manjano.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Grace na Asili Yangu, naamini kwamba umejifunza mengi kabisa kupitia Dr. Kumbuka. Anachokiongea Dr. Kumbuka ndicho ambacho nilikuwa nakiongea mimi, kwamba hata mimi nilitumia vipodozi, niliumia sana, nikaharibika sana, lakini hakuna faida yoyote ambayo tuliweza kuipata. Wakati mwingine unaweza ukawaza kwamba labda umelogwa, kuna neno ulitumia, umepigwa
Umepigwa zongo.
Nimepigwa zongo.
zongo. Yeye Dr. Kumbuka alifika mahali akiamini kwamba amepigwa zongo, kumbe akajipinga zongo yeye mwenyewe, na walikuwa wanamtafuta mchawi, kumbe mchawi alikuwa yeye mwenyewe.
Mwenyewe. Mwenyewe.
Jamani, tuache kutumia mavipodozi vya ambato sumu, tuache kutumia masabuni makali, tunaua ngozi zetu, tunaharibika ngozi zetu. Matokeo yake unatamani kutembea unashindwa, na ukifika njiani ukikutana na watu, we mwenyewe unajionea aibu kwamba jamani.
Unajua unabaki chini unacheka cheka. Kama chizi kama ndugu zake, kwa sababu unaogopa. Unaona una confidence ya kuongea na watu ambao unakutana nao.
Yes. Kwa hiyo jamani, tubaki njia kuu. Vipodozi vipo, vipodozi hivi hapa vya Grace ambavyo vimetengenezwa kwa asili kabisa kwa kutumia mazao ya nyuki pamoja na matunda na mafuta mbalimbali ya asili. Na hata we mwenyewe ni shahidi, vipodozi hivi pia vimeweza kujipatia tuzo ya ubora wa viwango vya kimataifa. Fikiria, kimataifa, ndio maana kimataifa, huko nje, huko Marekani, huko wanakuita duniani, si ndio?
Duniani kwa wenyewe.
Wameweza kuona kwamba hivi vipodozi ni vipodozi ambavyo vinastahili kutumia watu kuwatoa kwenye ubaya na kuwaleta kwenye uzuri. Sasa kwa nini na wewe leo usishtuke?
Uzuri.
Alafu leo katoa shuhuda mwanaume kabisa.
Kabisa.
Sasa sisi wanawake ambao ndio kweli tunakaa huko na wengine tunachoma masindano, tunaongeza maviungo yetu.
Kabisa.
Leo nilikuwa na binti mmoja nilikuwa naongea naye hapa, na mimi siku moja naye atakuja kutoa shuhuda yake.
Kabisa.
Anasikitika sana the way alivyojaribu, na mwisho wa siku aliishia operation na hata kuzaa inashindikana kwa sababu ya masindano aliyokuwa anachomwa, kisa ni kutafuta tu urembo wa kuwa mweupe.
Kabisa.
Tuache, turudi, tubaki njia kuu. Kuwa nami mama wa Neema, Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa GraceProductsLTD. Tukutane tena siku nyingine sana wakati kama huu. Lakini pia kipindi hiki cha Grace na Asili Yangu usiache kukitazama Top TV Plus siku ya Jumanne, Alhamisi na Jumapili. Muda ni saa 12:30 jioni. Bye bye.